Mimi najulikana kama Prophet Trizza au kwa Kiswahili Nabii Trizza. Na leo tuko na kongamano kubwa sana juu ya kina mama. Ni kongamano ambalo huwa linatendeka mara kwa mara kwa mwaka, lakini juu ya mambo vile yalivyokuwa mwaka huu hatujaweza kuwa na kongamano lingine. Hili ndio la mwanzo na la mwisho mwaka huu. Kwa hiyo ni kuwa empower women, yani tunawa empower women kiroho, kwa kuwalea kiroho na kuoneshea tu ukiwa umeokoka, si eti tu jiachie. Unafaa pia kujifungua kwenye ulimwengu na kwenye mambo ya kibiashara na mambo aina tofauti. Kwa hiyo tupo na kina mama na tupo pia na kina kaka, maanake tunawalika wote. Pia tunaongelea swala la ndoa, yani mambo yote yanahusikana na kina mama. Linaitwa Daughters of Zion na limeandaliwa na kanisa letu la Rhema the Faithful Church.
Labda kongamano hili ni mara ngapi leo hii inafanyika?
Kwa mwaka huu hii ni mara ya kwanza tunafanya lakini huwa tunafanya mara tatu au mara nne kwa mwaka. Huwa tunawaleta waimbaji hata kutoka nje, lakini sasa hivi juu ya mambo yalivyokuwa hatujaweza kuwaleta this time. Kwa hiyo ni mara ya kwanza mwaka huu.
Labda kuna mtu yuko mkoani na ameangalia kongamano. Vipi kuhusu watu wa mkoani? Litaenda kila mkoa ama kuna watu watakuja?
Yes, Mwenyezi Mungu amenijalia na amenipa maono kuwa mwakani tutaenda Arusha, tutaenda Mwanza, tutaenda Mbeya, Iringa, Morogoro na maeneo mengine ambapo Roho Mtakatifu ataniongoza. Ni kongamano ambalo huwa linatendeka kwenye nchi tofauti. Tupo Botswana, tunaingia Zambia, Kenya tupo, America tunaingia, itakuwa mwakani pia, na South Africa pia tupo. Yeah.
Sawa. Umezungumzia kwamba linahusu sana wanawake lakini pia na wanaume. Kama haliwahusu kidogo hivi. Kwani
Ni vizuri waje wasikie yani mambo ambavyo tunavyowaandaa wanawake ili na yeye aweze kujua kumchagua mwanamke ambaye amekaa vizuri kiroho, sio wa kutangatanga na kuongea ongea. Ni vizuri aweze kuwa. Huwa tunawaombea, kwa hiyo tunafanya maombezi, maanake mimi ni nabii. Kwa hiyo nitatabiri kulingana na Roho Mtakatifu na vile vile nitawaombea kwa kuwafungua waliofungika na wagonjwa pia watapona kulingana na imani yao.
uko na Muna Love, labda hatujajua uwepo wa Muna Love hapa na kuongozana naye ni nini, tujuze.
Muna Love ni mtoto wangu wa kiroho. Muna Love ni mtoto wangu wa kiroho, ila hatuonekani kwenye mitandao kwa pamoja, lakini mimi nimesimama na Muna sana kwa muda mrefu tangia pale kabla hata mpoteze mtoto wake. Nilikuwa mimi nipo naye, hata ukiangalia picha zingine utaona nilimwombea Patrick. Kwa hiyo Muna Love ni mtoto wangu wa kiroho. Sasa leo hajasafiri kwenda mikoani, nikawa nimepata ile shauku aje atoe neno moja la kumfariji mtu, manake ni Muna amepitia mambo mengi sana, hata bado hajafunguka. Kuna siku atafunguka, ana mambo mengi sana mimi nayajua, manake mimi ndio huwa namshauri huku, here and there. Lakini leo atakuwa anazungumza na mwanamke fulani ili aweze na yeye kujua Mungu yupo, hata marafiki wakikuacha, hata dunia mzima Mungu atasimama na wewe.
Unasema kuna mengi unayoyajua ya Muna Love, lakini pia kupitia akaunti yako ya Instagram uliposti kwamba una ushuhuda ama ushahidi wa kuona mengi ambayo Muna ameyapitia, labda hata moja ambalo hatulijui ama linaongeleka tofauti, lakini una ukweli.
Kiukweli tuna mpango wa kufanya conference ambapo Muna atakuwepo na mimi nitakuwepo kama mama yake wa kiroho, tutaongea, tutafunguka kwa mengi. Lakini kiukweli watu wengi huwa wanamsema Muna, kwa mfano wakimuona amevaa vitu fulani na mambo aliyoyapitia. Kwanza kuhusu mtoto wake alipoaga dunia, inshallah Mungu amweke pahali pema pazuri. Muna ana karama kwanza. Ana karama na ana uwezo wa kuongea na mtu na mtu akafarijika, akawa tofauti. Kwa nini? Muna aliachika na marafiki wote, aliachika na ndugu, aliachika na kila mtu ambaye alikuwa anamjua na anajulikana kwenye mitandao yote. Muna watu waliosimama naye ni watu wachache sana, lakini hajaisema mwenyewe, atasema tu. Utashangaa kujua labda wakupita 5 au 10 waliosimama imara kabisa naye hadi sasa. Maanake hadi sasa saa zingine wanamfuruga, unaona. Kusimama nikimaanisha kumencourage, kumjenga, kumwambia bado wewe ni mwanamke jasiri, una uwezo wa kwenda mbele, hata wakikuita nini wewe simama tu. Na vile vile kumbuka ameokoka na alikuwa ni mtu wa dunia, watu wanamsema anavyovaa, anavyofanya mambo. Sasa utapata mimi ndio nipo namwambia mnavaa pendeza, Yesu anapenda watu wapendeze. Niangalie mamako, mimi napiga jeans, niko vizuri. Mungu angalie mambo kama hayo. Kwa hiyo ni mambo mengi mengi tu, lakini muda ukifika tutafunguka.
Chochote cha kuongezea kuhusiana na kongamano la leo?
Kongamano la leo Raha tele sana. Kongamano la leo litamfungua mwanamke ambaye atapata anointing kama ambayo ilikuwa kwenye Esther. Kumbuka sisi wanawake tunajisahau sana kuchukua nafasi yetu. Manake mara mingi unawakuta wanawake wanataka kushindana na wanaume, lakini sisi kwenye hili kongamano kikubwa ni kumwongelea mwanamke, usishindane na mwanaume. Mwanaume atabaki juu, we mwanamke chukua nafasi yako, una viatu vyako vinavyokutoshea, mwanaume ana viatu vyake vya kumtoshea. Kwa hiyo tunataka tu encourage wanawake waingie kwenye politics, waingie kwenye mabiashara, watulie kama wanawake, wawache kuwa na gossip kila saa, badala ya kuharibu wakati kuwa mnaongeaongea kwenye vikundi vikundi vile mtakavyomwangusha Muna au mtamwangusha mtu mwingine. Hebu tuongelee tutakavyomuinua mtu aweze kwenda mbele.
Tuko kwa Muna sasa. Muna, labda ukaribu ama yani kukutana na mama yako wa kiroho, yani ilikuwaje?
Mi yani siku ya kwanza kukutana na mama, kwanza nilikuwa naona huduma ile ambayo alikuwa anafanya na nikaenda kwenye ibada, ni muda mrefu kabla hata mwanangu hajaumwa kabisa. Kwa hiyo mama alinipokea. Nakumbuka mara ya kwanza, kuna ushuhuda sitaki kuutoa hapa, nitautoa ndani, kwa sababu mara ya kwanza kabisa vitu nilivyopitia mama hakuwahi kuvijua vya kwanza kabisa, lakini aliniombea na akaniambia kwamba itatokea 1 2 3, amini Mungu. Na nikamwamini Mungu katika wakati huo, ikiwa bado hata sijakomaa sana, na ndio mama alianza kunishika kwa wakati huo mpaka mtoto anapata matatizo kila kona, mama hakuniacha. Hata dakika ya mwisho ilikuwa aje Nairobi, lakini yeye sasa ikabidi ile siku anayotaka kuja mtoto ndo amefariki, inabidi aje Dar. Na alisimama na mimi, na ninashukuru timu nyingine ya kanisani ilikuja hata kule Nairobi ikawa na mimi, na mengine mengi nakuja kuyaongea leo kwa sababu wengi walikuwa hawajui. Kuna vitu ambavyo vilikuwa sirini ndani hawavijui, lakini kupitia mama nilisimama na nikawa najiona na najiamini, kwa sababu naamini katika Mungu ambavyo alivyokuwa anamtumia mama kwenye kunifundisha mimi na kunielekeza mpaka leo hata ninajivunia. Kwa hiyo hata nikikaa sehemu yoyote nikimwangalia mama yangu amevaa na mimi nimevaa, naona sawa. Nikiangalia mama yangu maneno alionifundisha na yalivyotokea, mengine aliniambia karibia miaka miwili imepita, lakini leo yametokea. Kwa hiyo kwangu mimi najivunia Mungu, najivunia Mungu kwa kumtumia mama zaidi, na kwa kweli najiona niko sehemu salama, ingawa hata kama niliachwa na ndugu na nani, lakini mama alinishika mpaka dakika ya mwisho, na bila kutaka kuonyesha kwamba mimi nimemshika Muna, yani kujivunia kwamba nimemshika Muna, nyinyi mmemwacha. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli nina vingi vya kuongea, nahitaji nikaongee kwa watu zaidi huko ndani.
Lolote la kumhamasisha mtu ambaye anatuangalia sasa hivi ili aweze kutokea kwenye kongamano jingine ambalo linaweza kutokea.
Kwa kweli mimi kumhamasisha mtu ni kwamba afike, kwa sababu unaweza kumwambia mtu asiamini, lakini atakapofika atashuhudia mwenyewe, kwa sababu mama huwa anagonga zile sehemu kabisa, unajua kabisa mtu anaona kama yani mbona mama ananiongelea mimi, mbona hivyo yani. Kwa hiyo akishakuja atamuona Mungu ambaye yeye anamuhitaji na Mungu anafanyaje kazi katika watumishi wake. Kwa hiyo asikate tamaa, yeye aje asikie, kwa sababu hapa kuna kuwaga kuna moto wa ibada na maneno ya mafundisho, kwa sababu watu wote washazoea kwamba ukienda kanisani kwa hiyo unabidi tu wewe usali tu, usifanye kazi, usali tu usifanye chochote. Mama anafundisha jinsi ya kutafuta pesa na jinsi ya kumshirikisha Mungu kwenye kila eneo. Kwa hiyo mimi mwenyewe najivunia kwa sababu mmeniona mimi ni mfano hai. Amenifundisha kwenye utafutaji na kwenye kusimama na Mungu na kujiamini. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo sana.
Mimi na swali moja. Tuseme labda tukupongeze kwa juhudi na uimara ambao unaendelea kuwa nao. Labda watu wanaweza kujiuliza kwa nini imekuwa ni Patrick na tayari ameshatangulia mbele ya haki. Kwa nini imekuwa kila katika tukio lazima tumzungumzie Patrick? Hii kwa nini hivyo? Mimi nataka kujua kwa kweli. Kwa nini hivi ni Patrick, ni Patrick? Kwa nini tusifanye maisha mengine? Tuseme kwamba Mwenyezi Mungu shafanya neema zake, basi tuachane na Patrick, maisha mengine yaendelee. Unaweza kumwambia nini mtu ambaye anakuangalia?
Patrick hawezi kusahaulika kwa sababu hata yote ninayoyafanya ni kwa sababu ya Patrick. Patrick ndio alionifanya mimi leo nikaja kwa Yesu, nikamtumikia Mungu. Kwa hiyo kwenye kila eneo lazima Patrick nitamzungumzia kivyovyote, kwa sababu ni shujaa wangu mimi ambaye najivunia hata sasa. Pengine isingekuwa yeye nisingefanya yote ambayo yaliyokuwepo, pengine isingekuwa Mungu kumchukua Patrick mimi nisingebadilika.
Okay, sawa.
Mimi sina huko.